Kuna kitu Ngoto nilikuwa nawaza juu ya nini? Juu ya kwamba katika nafasi zile za viti maalum, wawakilishi wa makundi maalum ambao ndani yake kuna walemavu, bado imebeba jinsia ya wanawake. Nilikuwa natamani pangekuwa na mabadiliko ya kisheria ama kikanuni ambayo ingepelekea, sijui kama itakuwa upendeleo ama vipi, upande wa kundi la maalum hawa walemavu ingelenga jinsia zote,
Ni kweli.
kwa sababu mwanaume mlemavu akitaka kujihusisha na masuala ya kisiasa inabidi aende jimboni kupambana kama mgombea wa jimbo, lakini wanawake wana nafasi yao katika viti maalum, tena kitengo hicho cha wawakilishi wa makundi maalum ya walemavu. Wai na wanaume wasiingie pale? Huenda kuna wanaume ambao wangeweza kusaidia kubeba maono ya wale walemavu kutokana na uwezo wao kujenga hoja na nini, wakapita pale.
Alafu nilikuwa nawaza Peti, hakuna namna ambavyo hawa wawakilishi wa viti maalum wangekuwa na ikiwa pia ukomo, kwa sababu unakuta mtu ameingia katika uwakilishi wa viti maalum akafanikiwa akapata mpaka labda waziri, sawa. Baadaye tena akirudi anaenda tena kuchukua fomu ile ya viti maalum.
Viti maalum.
Unakuta mtu tayari ameshakuwa na njia, ameshakuwa na connection, ameshakuwa mkubwa. Mfano Dr. Pindi Chana, mimi nadhani angetakiwa aende bungeni akaombe uwakilishi kwa wananchi, kwa sababu tayari Dr. Pindi Chana ni she's big, ameshakomaa.
Chama
Unajua, nadhani waliweka viti maalum katika kutengeneza njia kwa wanasiasa ambao pengine wanachipukia ili apate kuaminiwa, apate uzoefu wa kisiasa.
ya
Lakini kwa mtu ambaye tayari ameshakuwa paka katika wizara, huu tunaweza kusema si ni uvivu kwenda kupambana na wajumbe.
Wakati Tundu Lissu ilikuwa ni moja kati ya hoja zake nale ya chama cha Chadema kwamba akimpa nafasi ya kuwa mwenyekiti basi tunasema nini, viti maalum vitakuwa na ukomo. Na baadaye tunaona pia hata CCM nao pia wameliweka hilo kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi viti maalum itakuwa ni ukomo awamu mbili pekee.
Kwamba miaka 10 umepata,
Wanaamini kama ni experience utakuwa tayari umeshapata, sasa uende ukapambane jimboni huko na wababa, uende ground, nani ni nani.
pambane sasa, uende ground. Uende ground sasa, hapo wananchi wenyewe waamue. Naona hiyo pia.
The Bantu, the Bantu.